Madam, habari yako?
Salama, habari.
Salama kabisa. Na penda mimi ni kufahamu pia na watu wengine wakufahamu kwa jina na wadhifa wako.
Naitwa Jessica Kikumbi, ni mkurugenzi wa Kitambaa Cheupe Investment, lakini pia ni mzazi kati ya wanafunzi wanaosoma Tusime Nursery School.
We kama mzazi lakini kama msimamizi wa Kitambaa Cheupe, unaizungumziaje shule ya Tusime kwa sababu umeleta watoto wanajifunza hapa? Ni kitu gani ambacho umejifunza kupitia hii shule?
Mimi mtoto wangu wa kwanza na miaka 15, yuko form 3, alisoma hapa Tusime Primary, Tusime Nursery, Tusime Primary. Na sasa hivi nimeleta watoto wangu nursery, wako wawili wadogo, 4 years and 2 years wako hapa. Tusime is good school kwa sababu wao wanawafundisha watoto maadili ya Kiafrika na ya Kizungu. Unajua kuna shule zingine wanafundisha sana watoto uzungu unakuwa mwingi kiasi cha kwamba wanaacha maadili ya Kiafrika, lakini hapa watoto wamekuwa na adabu, wanajua teknolojia, wanajua Kiingereza, wanajua vitu vingi, lakini pia adabu ile mtoto anakuwa bado anakuwa nayo, yaani haipotei. This is what I like about Tusime.
Ni kitu gani kingine cha tofauti ambacho nje na kwamba wanafundisha maadili ya Kitanzania lakini na maadili ya watu wa nje, ni kitu gani cha tofauti ambacho huenda wengi hawakijui kutokea Tusime wanatamani kujua na kuleta watoto wao hapa?
Education. Yaani mtoto wangu mimi ana miaka miwili kasoro, anajua apple ni nini, anajua sijui stool ni nini. Yaani education yao is very high. Yaani katika kitu ambacho sijuti ni kuleta watoto wangu hapa. Huyu ana hata miaka 4 hajafikisha, lakini anaweza kuandika. Unaelewa? Yaani walimu wao sijui wanatokea wapi, hata sielewagi. Yaani wanajua kufundisha kupita kiasi. Na nimeshawahi kujaribu shule mbalimbali kubwa hata za hela nyingi hata kuliko hapa, lakini nikaona kabisa Tusime is one of the best school kabisa, ni sijuti kabisa.
Yes. Umeizungumzia Tusime kwa namna ambavyo inafundisha na kulea watoto kwenye maadili ya Kitanzania, lakini kuwawezesha watoto wadogo kabisa kuweza kujifunza kwa haraka na kufahamu kwa haraka. Turudi kwako wewe, umekuwa msimamizi na tuseme ni kama manager wa Kitambaa Cheupe. Kuna watu wengi wanatamani kujifunza kupitia wewe, kufika hatua uliofika wewe, hasa wadada. Ni kitu gani ambacho kinakupa nguvu ya kwamba hapa nilipofika nimewin na wao waweze kufika hatua hiyo?
Kwanza unatakiwa ujiamini. Sisi wanawake tumeumbwa tofauti sana. Kuna kitu Mungu ametupendelea ndani yetu. Tu, mimi na watoto watatu na namiliki biashara kubwa ta nne na hizo Mela Comfort Villas tunazo, tuna Kitambaa Cheupe, lakini vyote naweza kufanya kwa wakati mmoja because sisi wanawake tunaweza. Mungu ametupa special gift. Kwa hiyo kama mwanamke uko nyumbani, yes, just know tayari wewe kuwa mwanamke tayari ni ushindi. Usikate tamaa, usione aibu, pambana, fanya biashara yoyote. Yani hamnaga biashara hii ya kiume, hii ya kike. Mimi biashara nyingi ninazofanya ni kama za wanaume, lakini nimefanikiwa zaidi hata kuliko wanaume. It's because I know naweza, najiamini. Focus. Washa mashindano ya wanaume. Unajua wanawake wanapenda kushindana sana, eh? Si nywele, si nini. No, wewe focus kwenye biashara yako, muombe Mungu, everything is possible.
Kuna watu wanasema mwanamke ni tuseme ni kiumbe dhaifu sana, na pia wewe tayari una watoto na una biashara nne ambazo unazicontrol wewe kama mwenyewe. Umewezaje kama mwanamke?
Mi as I said, yani ni kuweka priorities. Mi ni mke, nimeolewa, nina biashara nne, lakini unaona mimi ni mzazi wa kwanza kufika hapa shuleni leo. Ni kuja kusimamia shughuli ya watoto na leo ni Ijumaa, siku ya kazi. Hakuna kitu kisichowezekana, ni swala kuweka priorities kama kuna masaa 24, masaa 5 nitafanya hiki, masaa 5 nitahudumia familia, masaa 5 nitakuwa kwenye biashara, masaa haya ni ya Mungu. Yani unaweka tu ratiba zako vizuri, kila kitu kinawezekana.
Jambo zuri sana.
Asante.
Lakini kuna wadada ambao wako chuo wanasoma, wanakuona wewe umefanikiwa na wanatamani kufika hiyo level ambayo umefika wewe, ila wanakuwa na maswali ya kujiuliza, mimi naweza nikamiliki biashara kama hiyo?
It's very possible. Yani hao walioko chuo tena wasome zaidi kabisa. It's very possible. Mimi sija graduate, sina degree. Mimi elimu yangu kubwa ni mimi ni professional air hostess. Lakini ofisini kwangu watu wa positions za juu ambao nawalipa mshahara mikubwa kabisa ni watu ambao wameenda shule. So education is everything. Hakuna shortcut. Kama hujasoma unaweza kufanikiwa, lakini ukisoma inakuwa ni rahisi zaidi. Education is very important. Ndio maana mimi hata kama sija graduate, sina degree, lakini nahakikisha watoto wangu wanapata the best education. Yes, kwa hapo ulipo shikilia, huwezi kujua Mungu amekuandikia kutokea kupitia mlango gani. Sawa, kwa hiyo soma sana, jijali, wachana na makundi, utafika mbali tu. Yeah.
Elimu ni kila kitu, mama amesema, na ndo maana yeye hajafika chuo kikuu, lakini analeta watoto wake waje kusoma, awape elimu ili baadaye na wao wakakae kwenye level kubwa sana. Nakushukuru sana madam.
Sana, thank you very much.
Thank you.
Yeah.